Hey, Dangulo, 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 God bless you. And leo nimeona tusichana twa yule mama gaidi na nashukuru sana hawa watoto, yani wako innocent. Imagine mama yao alikuwa anafanya ile kazi alikuwa anafanya, but they never know what their mother were doing to bring food on the table. Na mumesikia mama yao hata hajawahi kuwa sana sana nyumbani, amekuwa na kazi ya kutravel, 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 kutravel. Na umeona watoto wanafanana ni kama Emma na huyo nani Fatuma. Hmm? Woye, aki God, Mungu akupee nguvu nani Emma ya kuangalia hawa nini watoto na pia your mom awakubali muweze kulea hawa watoto, manake mnaona hata babu yao na mnasikia wa baba yao sijui alikufaga. So na labda hata wajui mafamili yao wengine, kwa sababu hii inaonekana walikuwa tu wamewekwa kwa giza. Unajua ni watoto, so bora wapewe chenye wanataka. Hmm? So Dangulo, I say you are doing very good job. May God bless you. Alafu pia kuna huyu kijana huyu cameraman ambaye mumemleta leo na msimuue kabla hajasema ukweli wote, na kama amejileta mwenyewe ni kuonekana amekuja akiwa na nini, kama mumesema ni intelligent wa makamera na vitu kama hizo wa computer na everything. Wajua huyu hata anaweza meza kamera ikue kwa mdomo yake. I'm telling you. Hata mnaweza stukia ile kitu alikuwa ameweka hapa kwa meno hapa hivi. Eh? Mnaweza istukia hiyo pia ni one something something to do something, manake kuna mavitu nyingi unashajua mpaka kwa nini, kwa glasi ya maji kamera inaweza wekwa kwa maji na huwezi ukajua. Nishaangalia not even a movie, it was a really loyalty test in America, mahali baka wanaweka ile hidden camera iko kwa glass na ni maji iko hapo, wewe hata hauna habari, inawekwa hapo, kumbe hiyo ni maji imewekwa hapo hivyo, wewe unafikiria ni maji na ni kamera inakuangalia baka inakurekodi baka anything you are saying. Wewe unaona tu ni glasi ya maji na ni kamera iko hapo ina baka kurekodi. Hmm? Juu alikuwa anataka kushika mtu fulani vitu kama hizo, so and it is a reality. So huyo kijana unaweza pata hiyo kitu ameweka hapo ni nini, ni kind of eh? Mnaweza stukia mpaka hiyo nini alikuwa nayo inaitwa nini? Hizo sunglasses mumesema zinaona mpaka ndani ya matumbo. Kai, aki dunia hii kuna maneno. Sasa huyu amejiunganisha na ile sasa criminal ile ya ndani kabisa. Lakini msimuue, lakini msimwache atoke hapo hivyo mpaka atoe ukweli wote. Alafu mumuangalie pia kwa mwili wake, kuna vile wanawekaga mpaka hizo nini ma investigation inaweza wekwa mpaka kwa nini, kwa skin yake ndani, na hiyo pia naye inaona everything na ina record kwa skin yake. Unaona? Sasa labda kuna ule mtu ambaye na yeye nini hiyo ina connect mahali ule mwingine yako, na hiyo iko kwa skin yake. Hata mumtoe manguo zote mupate baka hakuna hana kitu, nyinyi mnaona hana kitu, mupate ameweka kitu kwa skin yake, na hiyo anaonekana mpaka mahali yako na mwenye amemtuma. Na pia kwa nyele pia hizo nywele zake amefunga funga hivyo, mnaweza pata pia kuna hizo mavitu huko ndani, unaona? So sijui kwa nini nawaambia msimuue kwanza, mumuache mpaka aweze kusema ukweli ndio mjue everything, maanake yeye anaweza kuwa ndio pia aliitania Masai kadogo na kakauliwa because sijui kwa nini ninasema kakauliwa, kwa sababu it is not normal. Juu huyu hata yeye ndio I think aliitania huyu nani Solomon huyu. So huyu ana nini, ana a lot of nini, a lot of things he's hiding. Msimuue, muacheni aseme kila kitu polepole, na mkiweza hizo nywele zake mfunguanishe, kunaweza kuwa na hizo vitu. Kama amekuja na hizo macho nne amekaa nazo hivyo, anawaona mpaka kwa nini, Hey, hiyo naye ni kali. Yaani unaona mpaka mtu suruali amevaa na hana suruali, mpaka nimeogopa. Hata sijaisikia hizo mambo ya hizo macho nne. Though hizo macho nne kuna vile wanaweka hiyo nini hizo vitu ndani, huwezi ukajua, lakini kuna vile zinawekwa ndani. Hata ndio nimewaambia mpaka kwa skin. Mtu unaweza dhania ati ako na kirema hapo hivyo, kuna mtu amemgonga anatoka damu, kumbe kuna kitu imekuwa installed there ndio iweze kuinvestigate a lot of thing. Pata mtu mnaongea na yeye, wa unaona hana kitu, ako na kamera hapo, ako na everything, kumbe anachukua everything, every information. Alafu naona hiyo inaenda mpaka inapatikana mpaka kule mahali mwenye amemtuma, na yeye anaona everything. So hii nini, kumekuwa na nini na intelligent wengi sana hapa duniani. So msimumalize, wacheni kwanza nini mujue nini everything, muweze kupata huyu mama wa Malindi, manake atapatikana within 2 to 3 days, atapatikana within 2 to 3 days atapatikana. Na huyu nani baba yake huyu na yeye haki mambo ni magumu. Hata alikuwa anafikiria ati ameachiliwa ako huru. Ako huru. Alafu nimeona watu wakisema huyu DCI ati ni msaliti. Sidhani DCI ni msaliti. Si munaona vile mlimwachilia, si mumeweza hata kujua ukweli, ukweli nyingi. Amebadilishiwa nguo na ameweza kuwekewa hizo mavitu. Sasa anaenda nayo, labda hata mahali alienda aliongea na huyo dota wake na everything, na yeye hajui. Unaona? So ni vizuri pia tunaangalia mahali ingine, tusimuite mtu tu msaliti na hatuja kuwa nini sure of it. Juu huyo DCI pia nimeona akisaidia kina Riaga, amesaidia kina naye ni Riaga naye Chisaka na Raf, amewasaidia sana by the way. So kama ni msaliti, mimi kwanza sitamuita msaliti juu alimwachilia, lakini ni mipango walikuwa wako nayo wamuachilie ndio waweze kujua ukweli zaidi. Unajua ma DCI wanakuwaga na intelligence nyingine sisi hatuwezi kuwa nayo. Na unajua hata wangemweka kule ndani na akatae kusema na auliwe, bado hangesema na mungejua ukweli, lakini kuachiliwa, mmeona ameenda, hata kama ameenda akiwa na uchungu hapa na hapa, lakini kuna ka ukweli mmeanza kuona. Mliona alienda akakutana na watu, kuna mizigo zilikuwa zipelekwe. So huyo tu ndio atafanya hata mkutane na huyu mama wa Malindi within 2 to 3 days. Unaona? So everything is going to be okay. Na mimi ningeomba mafans, I know I'm just speaking from my heart. Ningeomba mafan msikuwe na haraka ya kuita mtu msaliti. Cameraman tumemjua yeye ni msaliti kwa sababu alimrelease mama wa Malindi na akaenda akajificha, sasa tena amerudi. Na hiyo kurudi kwake hajarudi na uzuri. Sasa amerudi ndiye aweze sasa kuleta sasa ile nini mbaya zaidi, kwa sababu mtu ambaye ako targeted hapa, very much targeted ni nani? Ni Dangulo. Hao wengine hata kina cameraman hawana shida. Mtu ambaye anakuwa targeted ni Dangulo. Juu wanasema wakimaliza Dangulo wataweza kutekeleza maovu yao na wataendelea kufanya ile kazi yao ambao wanafanya. So I will urge you, sisi mafan, lakini hii ni maoni yangu as I analyze, hii ni maoni yangu tu. Msiweze kumuua na pia tukue patient, maanake hii si kazi rahisi, na huyu ni kijana mdogo na ile kazi anafanya, kama mi nilisema I surrender, me I cannot do that job, is very difficult. So tuache Mungu na tumuombe Mungu akuwe mbele yake aweze kunini kuona haya mambo, si ndio? So mubarikiwe sana na Emily, ubarikiwe sana na Mungu akupee hekima ya kuangalia hawa watoto, maanake hawa watoto saizi wasasikie mamake ni muuaji, so wanaweza kuwa pia na ile nini trauma, so they need some counseling and they need to you know they need time wameze hizo mambo ambazo wamesikia, maanake ni mambo hawajaisikia. Wao wameishi tu maisha mazuri, wanapelekwa mahali wanataka na babu yao, kama vile nilisikia, wanapelekwa labda wananunuliwa kila kitu wanataka. So uliwaona ni si watoto ambao walikuwa wamewekwa maisha mabaya, but unaona sasa saizi vile wamesikia hivyo, hiyo ni kitu ambayo itawastua sana. 13 years ni mtoto, si mtoto mdogo na si mtoto mkubwa, bado ni mdogo, ni mtoto, lakini trauma inaweza kuwa nyingi sana. So those children they need counseling.
Hatuwezi tuka assume tu that okay, mama yenu ni muuaji, okay, and then una understand, then to assume that everything is okay with them. No, we need to understand kuna katrauma. Mtu kama mimi ambaye saizi niko na mamiaka zimepita na huko 40 na ma 45 saizi, nilirepiwa miaka nyingi ya nyuma nikiwa under 20 huko na nikamzaa mtoto nini wakati nilirepiwa, but saizi imagine kwa miaka zangu hizo zote bado huwa ninakaa na ninasikia nikiwa na matrauma. Saa zingine huwa nakaaga mpaka nalia nasema, yani nilinyang'anywa, yani ile upendo wangu ningepeana nikipenda, unaona, mtu anakuja anakushika anakurape na anaenda, unaona. So hiyo ni kitu ambaye ninakuwaga na trauma, maanake sijawahi mjua yule mtu ni nani, sijai mjua baba ya huyu mtoto ni nani. Hata mtoto wangu huwa anakaa saa zingine anasema yani angependa sana kumjua baba yake, na wengi wanajua nishaenda mpaka nikampeleka kwa nini kwa Lynn Ngugi, na akasema angependa sana kujua nani baba yake ndiye ajue familia zingine. So hii ni trauma. Emma, Mungu akupe hekima uweze kuangalia hawa watoto and they need counseling ndio waweze kumeza maneno ambayo wameshaisikia. Maanake si maneno madogo, ni maneno ambayo ina nguvu sana, ni maneno ambaye iko nini, yani inahuzunisha by the way. Hiyo hata unaweza ona tu mtu tu, yani unaweza ona tu hata wamefaint tu na waende tu just like that, kwa sababu si kitu rahisi. Hata kama uliona wakicheka na wakachukulia very easy. So hii ni kitu inaweza ikawapata within some days, waanze kufikiria juu saizi iliingia kwa kichwa yao na iliingia wakiwa, unaona, hata walikuwa wameita huyu mama, walikuwa hata wao wamechanganyikiwa, lakini wanaona mama yetu afaagi marinda, mama yetu ni mtu wa matroza, unaona. So hapa hivi kuna mambo mengi sana Emma wetu unastahili tu, yani kuwe tu na hekima tu, na shosho yao pia akuwe na hekima ya kuangalia watoto, maanake pia ujue wako na damu ya muuaji, na pia hauwezi ukajua hata baba yao alikufa aje. Unaweza hata stukie mama pia ndiye alimuua nani baba yao watoto, unaona? So you never know, unaona? So we will not judge, but we pray for the wisdom. Wao watoto wakuwe na wisdom na pia wakuwe wamemjua Mungu, unaona? So Dangulo, Mungu akuongoze mahali unaenda, na pia Mungu aweze kukuonyesha hata mambo mengi sana, lakini ule mtu msimuue. Hata kama ingekuwa uwezo tu, yani unajua kama leo nilikuwa nimefikiria ni ulikuwa umesema asubuhi mnakuja live na yeye, kwa nasema hata angesamehewa, lakini vile amekuja yani ni kama ametumwa, na sasa hivi vile ametumwa na ubaya mwingi sana. Unaona, maanake huyu mama anatafuta watoto wake na ana ubaya sana na ana miss watoto wake sana, hataki kuamini. Na ndio mliona pale aliwekelea ule mtoto kisu, yani anamuua kwa mahasira ya watoto wake, akasema atamuua kwa ajili ya nini. Sasa ule mtoto wa mtu amekufa, lakini wake wanaishi. That is very sad. Yani yule mtoto mdogo hivyo alidungwa kisu kwa ajili ya watoto wake na akakunywa damu. Lakini wewe Mungu uishie mbinguni, usiwahi wacha muofu aendelee kutenda maovu, usiwahi kubali muofu aishi. Hilo ndilo ombi letu, ombi langu. In Jesus name. Kuweni na usiku mwema and God bless you.